Ati mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Bungoma, nione tutam, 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 tutam. Mko chonjo hapo? Si mnajua kuna jamaa wengine wanashindana na wao? Mnawajua wale? Mnawajua eh? Kuna sponsor amewatuma. Shida ukiwauliza nyinyi mnapingana na Ruto mnataka kufanya nini? Hawawezi kukuambia. Watakwambia Kasongo must go. One term. Wale watu ni mafala sana bana. Yaani mpango hawana. Mnanielewa? Mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Bungoma. Si nyinyi ndio mnachagua viongozi? Si mnachagua MCA? Si mnachagua mbunge? Si mnachagua governor? Na rais nyinyi ndio mnachagua? Mimi nawauliza, saa ile mnachagua kiongozi, mnachagua kwa sababu ya sura ama kazi? Kwa sura ama kazi? Kwa kabila ama kazi? Kwa kisirani ama kwa kazi? Kwa porojo ama kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Ama namna gani? Nimewauliza hawa jamaa wanajaribu kushindana na mimi, kazi yenu mnataka kufanya ni gani? Wanasema must go. Sasa must go ni kazi ya mtu kweli? Mimi nauliza nyinyi, mmesikia mpango yao? Wamewaeleza mpango yao? Sera yao wameeleza? Agenda yao wameeleza? Mpango yao wameeleza? Wako na mpango kweli? Mnajua kwa nini hawana mpango? Mnajua kwa nini? Niwaambie sababu, kwa sababu hawana mpango. Wale jamaa wako na sponsor. Sponsor mwenyewe hajawapatia syllabus. Sasa ametuma tu hawa, na sasa ndio unaona wanahangaika hapa, kwa sababu sponsor mwenyewe alishindwa kufanya ile mimi nimefanya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Bungoma. Hii Bungoma si mambo ya stadium mimi nimejenga? Ule sponsor wao hakujenga. Hii Nzoia si mimi nimekuja kufufua? Ule sponsor wa hawa jamaa hakufanya. Si hii barabara ilikuweko? Ule sponsor alifanya. Maneno ya walimu wa watoto wetu aliajiri. Mpango ya matibabu aliweza. Si walishindwa na ile maneno ya universal health coverage. Alafu saa hizi anajaribu kuniambia maneno hapa na pale. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si nyinyi ndio mtachagua viongozi? Si kila mtu apimwe na ile kazi anafanya? Hawa jamaa agenda hawana, mpango hawana, sera hawana, maono. Oh, kumbe mnawajua wale majamaa, wale watu wa sponsor. Ati mpango, agenda, sera, agenda, hata akili. Wale watu wako chini sana. Sasa mimi nataka niwaulize, Bugembe hoye! Bugembe hoye! Mimi nataka niwaulize, si mimi nimesimama hapa? Si nyinyi mnanijua ama namna gani? Si mnanielewa vizuri? Sasa ule sponsor ya hii watu mimi ndio nilimbeba. Si namna hiyo? Sasa na unajua hata anahangaisha hawa vijana. Unajua anatuma hawa vijana hawapatii pesa ya kutosha. Sasa hawa vijana wanahangaika. Pesa ya petroli imekosa, wanaanza kuchanga. Sasa huyo mtu ni bilionea. Wewe kama umepatia mtu nini kibarua, lipa yeye pesa ya kutosha. Patia yeye pesa ya kutosha. Wacha kusumbua vijana wetu. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Bungoma hoye! Tuendelee. Muko tayari? Lakini mimi nawaomba kitu kimoja. Kuna watu hapa wanatutazama lakini hawana kura. Wewe kila mtu akate nini? Akate kura. Kwa sababu hiyo ndio silaha yako ya kujengea barabara, ya kuwekea hazina mtoto wako, ya kusomesha mtoto wako. Ukipiga kura, unapiga kwa mahali kuna mpango ya kupeleka mambo yako mbele. Kwa hivyo sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kusimama hapa Bungoma. Tumekubaliana? Bungoma hoye! Hebu nione watu wa tutam hapa, nione watu wa tutam, nione watu wa tutam, watu wa tutam, watu wa tutam.
Mimi nawauliza, huyu ndugu yangu Bwana Makali, huyu John Makali, huyu Makali ndio nafanya kazi na yeye. Huyu Makali aseme, Makali huyu anatosha ama hatoshi? Haya, Makali semeko.
Tumefurahia wageni. Hebu nione tutam Rais William Ruto. Asante. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya watu wa Bukembe nasema karibu, karibu, karibu na Kanduyi. Ya pili, watu wa Kanduyi, watu wa Kanduyi mpo? Mpo? Mimi nataka kuwauliza, tunataka kazi ama matusi? Tunataka maendeleo ama ukabila? Tunataka viongozi wachapakazi ama viongozi wa kutukana watu? Mimi nataka kuwauliza watu wa Kanduyi, tumekuja hapa, tunataka kuhakikisha ya kwamba kutokea leo hatuna vumbi na matope. Hiyo ni kazi ama si kazi? Hebu nione tutam. Tumekuja tena hapa kuhakikisha kwamba kina mama wetu wanakuwa na mahali pa kufanyia biashara katika soko yetu. Hiyo ni kazi, si kazi? Hebu nione wale wanasema hiyo ni kazi. Tumekuja tena hapa. Tumekuja tena hapa na Mheshimiwa Rais, tunataka kushukuru sana. Kwa sababu vile sisi tulikuja 2022, Nzoia kulikuwa na madeni chungu chele. Wakulima walikuwa hawajalipwa pesa miezi 18. Wafanyikazi walikuwa hawajalipwa pesa mishahara miezi 24. Kwa sasa wakulima wamelipwa. Hiyo ni kazi, si kazi? Hiyo ni kazi, si kazi? Tumetengeza sheria ya kuhakikisha kwamba kuna uendeshaji mzuri wa biashara ya sukari. Mimi nataka kuomba tu Mheshimiwa Rais kimoja tu kwa wale wafanyikazi wa Nzoia, wale wenye waliachishwa kazi ile milioni 500, Mheshimiwa Rais, tukikuja hapo Oktoba tuwe tumekuwa tumemalizana. Wale wafanyikazi ambao wale retirees ambao wamekufa, wengine bado milioni 167, tukikuja hapa Mheshimiwa Rais mwezi wa Oktoba tuwe tumemalizana. Alafu ile milioni 68 ilibakia wafanyikazi, tukikuja hapa tuwe tumemalizana. Alafu Mheshimiwa Rais alisema mambo matatu: mkulima alipwe, mfanyikazi alipwe, tuongeze ya tatu, wale ambao wanaleta sukari cheap, wanaleta ile sukari ambayo wanaleta hapa hawalipi ushuru. Mheshimiwa Rais, ningependa leo pia utoe amri kwa wale wote, mambo ni matatu, watokomee ama pia waende mbinguni, ili sukari yetu iliyoko hapa Nzoia iuzwe. Mheshimiwa Rais, asante sana. Barabara hizi tumezitengeneza, lakini naomba huyu contractor apee vijana wa hapa kazi na akina mama pia. Mheshimiwa Rais, naomba ahakikisha kwamba amemaliza hii barabara kwa huo muda ambao umepea, kwa sababu Mheshimiwa Rais, ningependa kuomba kwamba tutoe mijeledi kwa hawa contractors wetu, kwa sababu huwa wanakuja wanangoja wakati unarudi ndio wanakuja. Tuwaambie waweze kufanya kazi, wasituletee sisi kazi ngumu, sisi kama tunataka kutumikia watu wetu. Mwisho kabisa, Rais, vile ulivyosema, sisi tunapenda masomo, tunakushukuru sana vile umepatia shule yetu hapa ya Nzoia shilingi milioni 5 huko kwa masomo. Shule yetu ya Bukembe iko hapa, ukitoka kwa computer lab iko hapa hapa Bukembe Boys. Mheshimiwa Rais, tutashukuru sana. Sisi tutasema tutasimama na wewe, tutafanya kazi na wewe kuhakikisha kwamba tunabadilisha hii kazi. Hebu nione two term ya Rais William Ruto. Na ile barabara yetu ile ya kwenda kwa Polytechnic kutoka Musikoma kwenda Sangalo kufika pale Dorofu kwa Polytechnic. Mheshimiwa Rais, naomba tu, bora watu wananituma sana, wananiambia kila siku asubuhi, tusaidie hiyo Mheshimiwa Rais, na sisi tutasonga mbele. Asante sana Mheshimiwa Rais, na karibu tena.
Wale wafanyikazi walikuwa na arrears. Hiyo tayari huyu Makali ameweka kwa budget. Sasa kazi yangu mimi nitatoa hiyo pesa tulipe hiyo watu. Kabla ya mimi sikuja hapa mwezi wa 10, hiyo pesa itakuwa imelipwa. Sawa? Pia huyu mjamaa ameniambia hiyo barabara ya Sangalo, hiyo barabara kuna contractor pale lakini amezembea, nitatafuta kiboko.
Wewe bwana PS, make sure huyo contractor wako either afanye kazi ama mambo ni matatu, si ndio? Alafu hii shule mnasema mko na shule hapa Bugembe ya watoto wenu hapa Bugembe, ni primary ama secondary? Eh? Eh? Iko mbili, gani na gani? Hapa Bugembe na hapa, hii ni gani? Primary na secondary. Bas wewe Makali, kwa sababu mimi nimefika hapa na mimi ndio mdosi. Mimi ndio kusema ama sasa nitakupatia milioni 10 ugawie hiyo mashule mawili, patia hawa waendelee na mambo yao. Wewe nitafutie account, nitakuwekea pesa Monday, usonge na hiyo mashule. Si namna hiyo? Si tumesema watoto wetu wasome? Si tumesema hivi ama tumesema namna gani? Hapa niko na Kufuelanga. Kufuela mwenyewe yuko area. Bwana Kenneth Makelo, gavana wetu.
Mlembe swa, mlembe mia, mwasangalile. Umefurahi kuona Mheshimiwa Rais. Sisi Mheshimiwa Rais ni kukushukuru kwa sababu hii barabara imekuwa na vumbi na tuko na maduka hapa, hiyo vumbi sasa inaenda kuisha. Tunakuomba Mheshimiwa, hii barabara pia kutoka hapa ukienda kilomita 18 ndio inaenda mpaka Sichei, mahali tunaenda kujenga level 6. Tunaomba kwamba hii ikiisha ufungue pia hiyo isonge mpaka upande huo ndio level 6 iweze kujengwa. Tuko hapa na waheshimiwa wa hapa, Mheshimiwa Bishop wako hapa, Mheshimiwa huyu Opora.